Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa leo tupo katika siku ya nne ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Muislamu anatakiwa ajipinde katika kufanya mambo mema na ajipinde katika kujiepusha na mambo mabaya. Moja katika jambo kubwa ambalo Muislamu anatakiwa ajitahidi ajipinde nalo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kusoma Qur'ani. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao iliteremshwa hii Qur'an, hudan linnasi, Qur'ani ambayo ni uongofu kwa watu. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akisoma sana Qur'ani yeye na maswahaba wake, alikuwa akisoma Qur'ani yeye na Jibril kwa kusikilizana. Waja wema walikuwa wakisoma sana Qur'ani. Je, mimi na wewe kama kweli tunaamini kwamba Qur'ani ni kitabu kilichoteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama tunaamini kwamba Qur'ani ni uongofu kwetu sisi, kama tunaamini ya kwamba kila harufu moja ya Qur'ani unapoisoma basi unalipwa kutokana na harufu hiyo, kutoka Ramadhani imeanza mpaka sasa, ni kiasi gani cha Qur'ani umeweza kukisoma? Angalau umesoma angalau juzuu moja kwa kila siku, angalau umeweza kusoma ngaa kila swala moja ukasoma ukurasa mmoja wa Qur'ani, angalau umeweza kuwa ni mwenye kuisoma Qur'ani japokuwa muda mchache katika siku. Kama hujafanya bado hujachelewa, bado muda unao. Kama Allah subhanahu wa ta'ala atakupa uhai, jitahidi kuhakikisha kwamba katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani umejitahidi kwa kadiri ya uwezo wako kuhakikisha umesoma Qur'an kiasi unachoweza. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuisoma Qur'an, wenye kuipenda na Qur'an, na wenye kulipwa kutokana na kusoma Qur'an. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.